Mimi niliyokuwepo hapa mbele za Mungu na kwa madhabahu yake ni Mtume Nabii Uwezo wa kanisa la Port Jesus Ministry lililopo Mbagala Kilungule. Kwa kweli acha tu niseme ya kwamba nchi yetu mwaka unaokuja kuna uchaguzi mkuu, na mimi kama nabii najua nchi ina mambo mengi sana. Mungu amenipa kipawa cha kuomba na ikawe cha kuomba yanatokea. Basi pamoja na nabii wenzangu wa nchi yote tuiombee nchi yetu ili ukafanyike uchaguzi wa amani na wenye kuleta afya na tija kwa wananchi na serikali pia, na kumwombea yule ambaye atakayechaguliwa kwa ajili ya kugombea kiti cha urais, na kuiombea serikali ambayo iko sasa hivi madarakani ili ikapate kuongoza vizuri hapo ambapo itakavyokuwa katika uchaguzi ujao. Na waasi na nawaambia watumishi wa Mungu wenzangu na wananchi wa Tanzania tu watulivu. Pia vile vile kwa miaka hii mitatu tumeona watu wengi wakifunguliwa katika kanisa hili. Tumeona wagonjwa wengi wakitoka kwenye vifungo, magonjwa sugu yakiondoka, matatizo sugu yakiondoka. Hii ni ishara kwamba kanisa hili linafanya kazi sawasawa na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna amani na kwamba sasa raia wanapata sehemu ya kupumua na kuponywa matatizo yao. Mimi acha niseme hayo kwa sababu najua mwaka unaokuja ni mwaka wa sisi mitume kukaa magotini zaidi kuliko kupiga porojo na maneno. Tuiombee nchi yetu, tuinue katika uchaguzi mkuu ambao unakuja mwaka unaokuja.
Mtume, nataka kufahamu ndani ya miaka 3 katika huduma yako, pengine kuna kipi unapenda kuambia jamii na watumishi wa Mungu katika kutenda kazi yao kwa ufanisi kufikia malengo tarajiwa?
Ndio. Ya sisi kwa miaka mitatu hii tumeona ufanisi wa hali ya juu sana. Mungu amenipa wachungaji watano zaidi, amenipa maskofu wengi sana ambao wako chini yangu. Namshukuru Mungu amenipa viongozi wenye weredi mzuri. Ndio kuna changamoto ambazo zinaweza kutokea katika kanisa, wengine kuondoka, lakini pia hata walipofanyia hapo kufikia, nashukuru kwa sababu Mungu aliwatumia kufikia hapo. Katika miaka mitatu kwa jinsi nilivyopita hapa katika utumishi huu, ninawaomba na ninawaambia watumishi ambao wapo katika huduma ya kwamba wasikate tamaa. Haya machungu wanayopitia, ghadhabu wanazoziona, matatizo yanayotokea, ni kwamba Mungu anawapa imani, anawapa msuli wa kuweza kufikisha kusudi lake katika muda sahihi na mahali ambapo anapotaka yeye, pasipo kupitia katika hadha, pasipo kupitia katika mambo ambayo kama vile sintofahamu, Mungu hawezi kutumia vizuri. Na ndio maana akasema utakula raha baada ya utumishi wangu mgumu nitakao kutumikisha. Hakuna mtumishi mkubwa yote ambaye wa ukweli, nabii wa ukweli, mchungaji wa ukweli, mwinjilisti wa ukweli ambaye ametumwa na Mungu bila kupita ambapo Mungu anataka ampitishe. Hata dhahabu nayo inapita katika moto mkali, na hata tunaita dhahabu leo.
Na mwisho nataka nifahamu mipango ya kanisa ikoje kwa kuliombea taifa ili kuliepusha na manabii wa uongo ambao wanaonekana katika kipindi hiki.
Ni kweli sisi kama kanisa mipango yetu juu ya taifa letu ni jukumu letu, sio ombi, ni amri sisi kama kanisa kuliombea taifa, kwa sababu ndio tupo hapa na ndio tunatengeneza amani. Mungu anasema yeye ni mfalme wa amani, na sisi tunaenda hiyo roho kwamba mpango wa kanisa lazima liliombee taifa, na ifikapo kila mwisho wa mwezi kanisa linapiga magoti kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Na pia hata wale manabii ambao taifa wanashaka nalo, manabii wa uongo, tunasema kwamba wale watu wapo tangu enzi hizo, sio kwamba leo. Na ndio maana Elia aliua manabii 450, wapo tangu enzi hizo. Nashukuru kwa hatua wanazozifanya, lakini pia waelewe kabisa kwamba hawa manabii hawawezi kuepukika, ila wanadhibitiwa tu. Lakini ili kuwaotoa kabisa ni pale Mungu atakapoamua kufanya kujidhihirisha katika kweli yake. Kuna wakati sahihi utafika, muda sahihi na watu sahihi wa kumtumikia Mungu, hapo hamtawaona, na ndipo Mungu atakapodhihirika ulimwengu wote.
Jamii ifanyaje ili kuepukana na manabii wa uongo? Maanake watu wana shida, wanatafuta sehemu ya kufunguliwa. Ifanyaje ili isije kaingia kwenye mkumbo wa manabii wa uongo?
Labda niseme tu jinsi ya kuiepusha jamii katika na manabii wa uongo. Kwanza Tanzania sisi na Waafrika wengi wavivu wa kusoma neno, kwa sababu neno ndio linadhihirisha nani wa ukweli nani wa uongo.
Sasa ili kuwaepusha, lazima wakae katika neno, watajua maana neno likipita nabii wa uongo atadhihirika. Na ndio maana Elia aitumia neno akaita moto na manabii wa uongo wakadhihirika. Na hata kama ilivyosikia kuna wengine walipewa masaa machache, walipewa muda mchache kuondoka, ni kwa sababu watu walikaa katika neno wakaangalia mafundisho ya kwamba mafundisho makubwa ni kukataa dhambi. Lakini kanisa leo hii watu wengi waenda kwa makanisa ambayo yanakumbatia dhambi. Hiyo ni dalili kwamba kanisa linaanguka au nabii alikokuwa hapo ameshaanguka. Kwa hiyo kikubwa zaidi kukataa dhambi na kujua kanisa hili msingi wake ni kuondokana na dhambi. Hapo hatutozalisha manabii uongo na watu kuwepo. Tunapatikana Mbagala Kilungule. Kuna njia mbili za kufika, barabara mbili kubwa. Ukitokea barabara rangi tatu utapanda bajaji au pikipiki kwa kiasi cha shilingi 2000 tu cha kuweza kufika hapa kwa pikipiki, na 500, shilingi 500 kwa bajaji. Ukitokea kwa Mama Kibonge Buza pia unaomba naomba nipeke kwa Mtume, bajaji 500, pikipiki 2000. Naomba mfike kwa sababu ibada zetu ni nzuri na wengi wanakombolewa. Ibada zetu zipo hapa kila Jumanne saa 11 mpaka saa 2, na Ijumaa saa 11 mpaka saa 2, na Jumapili tuna ibada saa 1:30 mpaka saa 6:30 mchana. Hivyo wote mnakaribishwa.